Naam, mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Nina imani kabisa ya kwamba uko salama na unaendelea vizuri. Nami pia niko vizuri. Okay, basi kama ilivyo ada nikukaribishe tena siku ya leo ukiwa na mtangazaji wako Judith, na leo tumefika huku Mugumu. Tuko Mugumu hapa na ni jimbo la Mara Conference, kanisa la Mugumu mjini hapa. Wako na tukio kubwa kabisa, lakini sijui ni tukio gani. Labda sasa tuone, tuende tukasikilize watu wanatuambia nini juu ya jambo ambalo linaendelea siku ya leo. Karibu sana, nikusii uendelee kwa pamoja nami. Asante. Mzee, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi ninaitwa Judith, sijui unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Matala Hinya Nyaregori.
Tunatamani kidogo kufahamu ni nini kinaendelea mahali hapa. Karibu.
Ndiyo, hapa tuna tukio moja tu la uzinduzi wa Santuri Mwonekano wa kwaya ya kanisa la Mugumu.
Aha, na wewe ni mshirika wa mahali hapa?
Ndiyo, mimi ni mshiriki.
Sawa. Leo wanazindua Santuri Mwonekano, ni ngapi hii mzee?
Hii ni ya pili.
Aha.
Yeah.
Na kwaya ziko ngapi katika kanisa hili?
Katika kanisa hili tuna kwaya mbili, kuna kwaya ya kanisa na kwaya ya vijana.
Kwa hiyo kwaya inayozindua ni ipi?
Kwaya ya kanisa.
Asante mzee. Basi nikupe nafasi usalimie hata angalau watu wawili. Karibu.
Asante. Napenda tu kuwasalimia kwa jina la Bwana Yesu. Wale wote ambao wameshiriki katika swala hili la uzinduzi wa Santuri Mwonekano, Mungu awabariki.
Asante mzee, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, basi tunazidi kuendelea. Tutafute na mtu mwingine tena hapa ambaye anaweza akatusaidia kusema jambo. Naona kuna mama anakuja. Amependeza kweli kweli mama huyu. Ngoja tumsikie mama anataka kutuambia nini. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama mama, mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Naendelea vizuri.
Mimi naitwa Judith mama, sijui wewe.
Naitwa Devota Ibrahimu, mshiriki wa Mugumu Mjini.
Asante mama. Mama kwanza umependeza.
Asante sana.
Mama, mimi nilikuwa natamani kufahamu siku ya leo katika kanisa hili kuna nini hasa kikubwa ambacho kimetufanya tumefika mahali hapa?
Siku ya leo kulikuwa na uzinduzi wa albamu ya Mugumu Mjini Kwaya. Tunafurahia kwa sababu imezinduliwa kwa albamu ya pili kutoka Mugumu Mjini.
Aha, kumbe bwana mnazindua. Kumbe hata na huko Mugumu na kwenyewe mnaimba eh?
Ndiyo, tupo waimbaji, kuna kwaya mbili, kwaya ya vijana na pia kwaya ya kanisa, hata na kikundi pia.
Mama, na wewe ni mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji wa kikundi cha Ebenezer.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Basi nikupe nafasi usalimie hata angalau watu wawili, karibu.
Asante, ninashukuru na tunashukuru kwa wote pia waliojumuika pamoja nasi na kufanikisha lengo hili. Tunashukuru kwa wote washiriki na wageni mbalimbali walioalikwa. Tunasema kwa sababu ya uzinduzi huu, kwaya hii Mungu aibariki, aisaidie iende mbali, na katika nyimbo hizo wengi pia waongolewe kwa kupitia njia ya nyimbo. Asante.
Mama, asante na Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Haya. Okay, mpenzi mtazamaji, naendelea kukukaribisha. Naona kuna kaka hapa anakuja. Kaka, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Umependeza?
Asante.
Haya, mimi naitwa Judith, sijui unaitwa nani?
Ninaitwa Mwita Samuel, mwimbaji mkuu wa miradi wa kwaya.
Wewe?
Kwa mwaka uliopita nilikuwa mwenyekiti ambayo ndio nilifaulu kutengeneza DVD ambayo leo tunaizindua
Wewe ni kabila gani kaka Mwita?
Kulia.
Nilijua Muhaya bwana. Uko vizuri kwenye kujitambulisha.
Asante, asante.
Basi nikupe nafasi tu usalimie watu wawili angalau.
Kwanza kabisa napenda kumsalimia rafiki yangu kabisa na ni mheshimiwa Charles James, na napenda pia kumsalimia mke wangu mpendwa Christina.
Asante. Mimi nitegemea utaanza kwanza kumsalimia mke wako.
Kwa namna fulani lazima tu angekuwa wa mwisho kwa sababu yeye, bila yeye mambo mengine hayawezi kwenda.
Asante mpenzi mtazamaji, basi kumbe linaloendelea ndio hilo ambalo tayari umeshalijua, na huyu ni mmoja kati ya washirika wa mahali hapa. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina. Neno linasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Hebu jaribu kumgeukia jirani yako alafu muonyeshe tu meno yako. Muonyeshe tu meno yako. Hata kama una mapengo, ndio hayo Bwana amekupa. Asante. Basi ndugu mtazamaji, leo tuko katika kanisa hili, kanisa la Mugumu mjini, na ni conference ya Mara, na leo ni siku ambayo tunakwenda kuona uzinduzi wa DVD ama kwa Kiswahili wanasema santuri muonekano ya kwaya ya SDA Mugumu hapa kanisani. Basi saa hii tunaendelea na uimbaji, nikukaribishe sasa uweze kuona uimbaji jinsi unavyoendelea na uendelee kubarikiwa. Ni mimi mtangazaji.
Seba wawiza pyama kanza. Sasa Bwana asifiwe. Jamani, leo ni siku ya ibada na ni siku ya furaha. Jisikie kuwa na amani, maana uko mbele za Bwana. Amina. Wala usiwe na shaka. Ukitazama juu, usiyatazame mawingu, toboa mpaka umtazame Mungu. Ukiyatazama mawingu yatakutisha, yatakwambia kwamba mvua inataka kuja. Lakini ukimuona Yesu juu, hautakuwa na wasiwasi na mvua. Amina. Ninawakaribisha sana katika ibada ya leo. Ibada ya leo ni ibada ya matoleo, ni ibada ya kuimba, ni ibada ya kusoma neno na ni ibada ya kufanya maombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, zungumza nasi Yesu. Uwe nasi, useme nasi kwa lugha ya mbinguni. Katika jina la Yesu, amina. Somo letu linasema 300 makini. Hebu sema 300 makini.
300 makini.
Gamba boko 300 makini.
300 makini.
Hilo ndilo somo letu na linapatikana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na sura ya 7. Hapo ndipo linapopatikana. Unajua, sikiliza nikwambie, Hakuna jambo baya kama uoga. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 21, waoga hawataingia mbinguni. Ukisoma Ufunuo 21 na mstari wa 6, Biblia inasema waoga hawataingia wapi? Hawataingia mbinguni. Na ndiyo maana kama unataka ufanikiwe, usiwe muoga. Amina. Wewe utaenda usome Ufunuo 21 mstari wa 6. Inasema waoga hawataingia mbinguni. Sasa sikiliza nikwambie. Hiyo sorry, ni Ufunuo 21, yes, mstari wa 6, ngoja niisome. Ufunuo 21 na mstari wa 6. Haya, mstari wa 7 Ufunuo 21 mstari wa 7. Ni mstari wa 8. Anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na watu gani? Na wauaji na watu gani? Na wanaofuata, sema kwa nguvu, watu gani? Na hao waabuduo sanamu na watu gani? Sema kwa nguvu. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waoga hawataingia mbinguni. Ninakuombea leo usiwe muoga. Haleluya. Sasa nirudi kwenye somo letu. Somo tunalojifunza asubuhi hii lina kichwa kinachosema 300 makini. Ni habari za Gideoni. Gideoni akiwa miongoni mwa wana wa Israeli walinyanyaswa sana na watu fulani wanaitwa Wamidiani. Wamidiani ni uzao wa Ibrahimu kwa mke anayeitwa Ketura. Maana Ibrahimu alifiwa na mke, baadaye akaoa mke. Mnajua hizo habari eh? Na mke aliyemuoa alikuwa anaitwa Ketura. Wewe utasoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ibrahimu akaoa mke anaitwa Ketura. Ketura ndio aliyezaa hawa Wamidiani. Na hawa Wamidiani walikuwa ni mwiba kwa wana wa Israeli. Waliwanyanyasa. Ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Waamuzi 6 utaona wana wa Israeli katika lile fungu la pili, mkono wa Midiani ulikuwa juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Yaani Waisraeli walikuwa wakijificha, hata wakati fulani wakipanda chakula, Wamidiani wanakuja na Waamaleki wanawavamia, wanawavuruga. Sasa Waisraeli walichoambulia ni kujifanyia mapango. Wakawa wanachimba maandaki. Nakumbuka mwaka 78 vita ya Idi Amini, na mimi ni mzee, nilionaona japo kuwa nilikuwa hivyo hivyo. Sasa nakumbuka nilikuwa naishi mahali fulani, baba yangu akasema mkisikia lidege linapita hata kama mnacheza mpira wa sembo, mkimbie muingie humu. Kwa hiyo tulikuwa tukisikia wote kwenye kale kashimo. Ndivyo Wamidiani walivyowafanyia Waisraeli. Waisraeli walipokuwa wanapanda mazao, Wamidiani wanakuja wanayavamia mazao yao, wanawaharibu. Israeli wakaona dawa ni kujifanyia maandaki. Wakati ninahubiri na wewe unapitia pitia hiyo sura ya 6 na ya 7. Wakawa wanajifanyia maandaki, wanaenda wanajificha. Wakisikia Wamidiani na Waamaleki wamekuja, wanaenda wanajificha. Bamure, hakuna jambo baya kama uoga. Ninakuombea leo Bwana akupatie ujasiri kwa jina la Yesu.
Woga ufungwe kwa jina la Yesu. Bwana amwage roho yake ya ujasiri na tuifanye kazi yake. Sasa siku moja Bwana akamtokea Gideon mwana wa Yoash, akamwambia, nataka nikutumie kuwakomboa Waisraeli tena kwa mkono wako. Unajua Gideon anamwambia, mimi mwenyewe maskini hivi. Ukisoma hapo chini chini hapo, mimi mwenyewe maskini hivi na ndugu zangu ndio hawa maskini, mimi kweli nitaweza kuwaokoa? Hata hivyo akaanza kurusha lawama kwa Mungu. Huyu Mungu alikuwa wapi? Tumepigwa, ametuacha. Alitutoa Misri sawa, lakini ona tunavyohangaika. Huyu Mungu alikuwa wapi? Bwana akamwambia, nitawaokoa kwa mkono wako. Sikiliza nikwambie, hakuna jambo baya kama kujidharau. Bwana asifiwe. Usijidharau. Hata leo kwenye vita hii na kwenye tukio la leo la kuweka wakfu Santuri Mwonekano na kuwezesha maendeleo ya kazi ya Mungu, ninakutia shime, usijidharau. Usijidharau. Gideon akasema, mimi kweli naweza kuwaokoa hawa? Naomba ishara. Si mnajua kuna watu wakiomba wanataka na ishara, eh? Akamwambia naomba ishara. Tena Gideon akamwambia sasa subiri nije. Akakimbia nyumbani akaleta, si ni mwanambuzi yule, ni mwanambuzi imeandikwa hapo au mwanakondoo. Akaleta mwanambuzi, akachinja, akatengeneza na mchuzi, akaweka kwenye kikapu, akasimama mbele za Bwana. Bwana akamwambia weka juu ya mwamba. Alafu yule malaika akachukua fimbo yake ya Gideon, akagusa ile kafara, moto ukapanda juu ukawaka. Gideon akasema, nimekutana na Mungu. Ole wangu mimi kwa sababu nimemuona Bwana uso kwa uso. Akatetemeka. Lakini Gideon kwa sababu ni mpenda ishara, akamwambia tena Bwana, naomba tena tafadhali Mungu wangu, ninakusii mara hii tu nitaweka ngozi. Naomba ngozi yenyewe ndiyo ilowane, lakini mahali palipo nchi kavu pasilowane. Bwana akamwambia haina shida. Mnajua tuna Mungu mvumilivu. Bwana asifiwe. Tuna Mungu anatuvumilia. Wakati fulani inaweza ikaonekana kama tunamsumbua, lakini hatumsumbui. Tunaye Mungu mvumilivu. Akaweka kale kangozi kambuzi, weka pale. Bwana akamwaga umande kwenye kale kangozi, lakini ile sehemu yote iliyozunguka, tena Biblia inasema ile nchi yote ikawa kavu. Gideon akasema, hivi ni kweli hizi habari eh? Akamwambia niwie radhi, naomba tena kaishara kingine. Mungu wetu ni mvumilivu. Akasema okay. Unajua Mungu anatuvumilia sana. Gideon akasema sasa safari hii naweka haka kangozi. Naomba hii nchi inayozunguka haka kangozi ndio ilowane, lakini haka kangozi kawe kakavu. Mungu akasema isiwe shida, weka kangozi kako. Kakawekwa. Mungu akaja akaroanisha ile nchi kavu yote, alafu kale kangozi kakabaki kakavu. Gideon akasema nimekutana na Mungu. Bwana akamwambia Gideon, ninaenda kushinda vita kwa mkono wako. Piga tarumbeta, waite wana wa Israeli waje hapa. Gideon akapiga tarumbeta, popo popo, tarumbeta ya vita. Akapiga kwa mlio wa vita, kama tulivyopiga tarumbeta, watu kutoka Miembeni, watu kutoka kule Manchira, watu kutoka kila mahali, Serengeti yote tumepiga tarumbeta ya vita. Uko tayari? Watu walipokuja, sasa sikiliza, wakaja watu 32,000, wana mienge, wana mtungi, wakasema Gideon, tuko tayari. Bwana akaangalia akamwambia Gideon, sishindagi vita na watu wengi hivi, mimi nafanyaga na wachache. Sasa waambie waoga wote warudi. Ilo sasa ngoja nisome.
Sitaki kuparaphrase, ngoja nisome. Tuko sura ya 7. Bwana, mstari wa 2. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata niwatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enenda, tangaza, anayeogopa. Hiyo ndio sifa ya waoga. Mwambie jirani yako, mimi sina sifa hiyo. Anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gilead. Hebu mshike jirani, mwambie mimi sio muoga. Mwambie ni wale kule, sio mimi. Mimi nimekuja kupigana vita leo. Bwana asifiwe. Gideon, Bwana anamwambia waambie waoga warudi nyumbani. Hivi na wewe unataka kurudi nyumbani hivi hivi bure bure? Ninakutia shime kwa jina la Yesu. Pigana vita hii leo. Pigana vita hii leo. Sasa sikiliza. Gideon alipotoka kwa Bwana, si mnajua maaskari wao na milio yao. Tarumbeta ilipopigwa wakapanga mstari. Panga mstari. Watu 32,000. Woo, wa, woo, wa, woo, wa. Gideon akasimama mbele. Sasa si mnajua, niliona juzi wakati Mheshimiwa Samia anaapishwa, yule askari nilimpenda anavyoongea. Hatua moja juu, oga, kwap. Waoga wakapiga hatua kubwa hujawahi kuona. Wow! 22,000 wakarudi wapi? Sasa 32 toa 22, wamebaki wangapi? Akaenda kwa Bwana. Baba Mungu, wamebaki 10,000. Unasemaje? Twende. Sifanyagi vita na wengi hao. Mimi nataka wachache tu. Wewe unaniletea wengi hao. Gideon akarudi. Baba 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 Wakarudi wangapi? 10,000. Walikuwa wamebaki 10 eh? Wakarudi 9,300 na 700. 9,000 na mia ngapi? Na 700. Yakabaki majamaa yana sura ya gumegume, majembe ya Yesu. Kama ambavyo ninakuombea hata wewe uwe jembe la Yesu. Kama ambavyo ninakuombea hata wewe uwe na sura ya gumegume. Acha uoga. Ukiwa muoga utafanya jambo lolote. Hata nyumbani kwako hauwezi kufanya jambo lolote. Pigana vita. Wakabaki watu 300 wamesimama. Gideon akaenda kwa Baba Mungu. Baba, yamebaki majamaa hapo, lakini ukiyaona sura zao, yako serious kweli kweli. Mungu akasema, hao ndio napigana nao vita hao. Wako tayari eh? Wapeleke kwenye maji. Akaja Gideon. Wap! Baba baba! Gabagas! Hatua moja baba. Tuende mwendo haraka, tunaenda kwenye mto. Wap! Tabap! Wa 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 wa. Hiba! Baba gabat! Gabat! Lamba maji, kunywa maji. Hapo sasa ndio kuna kindumbwendumbwe kilichotokea. Mnajua kilichotokea? Kuna majamaa yalikuwa yameshachoka, yale mavivu. Yakasema, mra. Tukatunywa manchi bono. Sasa unajua yani wale watu 10,000 walipelekwa majini. Sore, wale watu 10,000 ndio waliopelekwa majini. Wakalamba maji, wengine wakawa wamepiga magoti. Wanakunywa sasa silaha kule, silaha kule, wanakunywa nini? Wako 10,000. Wale watu 300 wao hawakuweka silaha pembeni. Walichokifanya ni kuchukua maji, wanalamba, wanaangalia adui. Nani anakuja hapo? Wanaenda tena wanachukua maji, wanalamba kama mbwa alambavyo. Wanaangalia nani?
Mungu akawaambia wale waliofokamaa maji wakapiga magoti warudishe wapi? Wakarudi nyumbani na mitungi yao na mienge yao. Eti na wenyewe walikuwa wengine wanasema afadhali tumunyake igo tulingeka tuje kumahaba kungu betu. Maoga hivi na wewe unataka kurudi nyumbani? Alo, sema yes. Alo, hebu nipungie mkono. Ninakutia shime kwa jina la Yesu, usirudi nyumbani leo bure. Bwana asifiwe. Pigana vita ya Yesu. Usikubali kushindwa, na hasa inapotangazwa kazi ya Mungu. Yale majamaa mengine yalikuwa yanakunywa maji, yanalambalamba, yanaangalia nengwa kuja, yanalambalamba, silaha iko, sime iko. Bwana akasema napigana na hawa. Na unajua vita ilivyokuwa ni kupiga tu tarumbeta. Wala unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na Mungu usihangaike sana, fuata tu maelekezo utabarikiwa. Wakapiga tu tarumbeta, Bwana akashinda vita mwenyewe. Ninakusii kwa jina la Yesu uwe miongoni mwa 300 makini. Bwana asifiwe. Ninakusii uwe miongoni mwa 300 makini. 300 wasiorudi nyuma mapancha. 300 wasiorudi nyuma. Sikiliza niwaambie, yale majamaa yalirudi kula sawa, lakini Bwana alishinda mwenyewe na jina la Mungu likatukuzwa. Huwezi kufanya jambo sahihi kama kichwani mwako umebeba mtazamo wa kushindwa. Ninakuombea ubebe mtazamo wa kushinda. Bwana asifiwe. Kwa Mungu vyote vinawezekana. Haijalishi ni mangapi yamekupata, tuendelee kusonga mbele. Amina. Hiyo ndiyo siri ya kuweka mambo yetu sawa. Lakini pia sikiliza nikwambie, kuwa tayari ndiyo siri ya mafanikio. Mwambie Yesu nitumie leo. Mwambie Yesu nitumie leo. Ukiwa tayari, tumeshinda vita ya leo. Mwambie nisaidie, nisaidie hata kwa vidogo nilivyo navyo. Na wasitufumbe macho, alafu mwambie Yesu nisaidie. Omba, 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 omba. Omba kwa lugha yako. Mwambie Yesu nisaidie. Nataka kushinda vita ya leo kwa vidogo nilivyo navyo. Naomba uombe, usiniangalie. Omba, mlilie Mungu. Tukiwa tayari hata kwa vidogo, Bwana anaweza kushinda. Katika jina la Yesu amejibu maombi yenu na tumeshashinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe tayari hata kwa vidogo, tuwe sehemu ya 300 makini. Kama kuna jambo baya ni kujidharau. Ninakutia shime, usijidharau tangu leo katika kazi ya leo. Simama ukiwa shujaa. Simama ukiwa shujaa. Unajua, ngoja niwaambie, tukishirikiana hapa kwa pamoja, wote tukivuta kwa pamoja, hakuna jambo linashindikana. Wote tukinia mamoja, hakuna jambo linashindikana. Leo nguvu yetu ni umoja. Leo nguvu yetu ni umoja. Bwana awabariki sana. Msimame tuimbe beti moja tu na chorus namba 43. Mungu awabariki sana. Nguvu yetu leo ni umoja. Tumeshinda. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niwe katika 300 makini? Nataka roho ya 300 makini. Mungu awabariki sana. Tumeshinda vita yetu. Tunataka kufanya maendeleo leo hapa. Nataka kufanya maendeleo leo hapa. Fura yuko wapi Mbogora? Njoo hapa uimbishe bwana.
Furaha
Utakuwa kwenye chorus unaenda unamshika rafiki yako unamwambia tumeshinda.
ushirika nikimtege furaha gani na ushirika nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu, tegemea oh, salama bila ajali,
Unamwambia tumeshinda kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako tumeshinda kwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako. Mwambie tumeshinda. Tegemea salama bi. Mwambie tumeshinda kwa jina la Yesu. Tumeshinda kwa jina la Yesu.
Roho ya uoga ife.
Tegemea Mwokozi Yesu.
Twende beti la pili, twende beti la pili. Iweza nyembambani.
Njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu.
Tafuta jirani mwingine, tafuta jirani mwingine umwambie tumeshinda kwa jina la Yesu.
Huwa rahisi nikiwa salama bila ajali.
Tumeshinda kwa jina la Yesu. Tumeshinda kwa jina la Yesu.
Oh, tegemea Mwokozi Yesu.
Tegeme Mwokozi ye. Asante sana. Sasa rudi mahali pako. Umeshashinda, nimeshashinda. Haleluya. Mnaweza mkaketi. Bure bure nyumbani, shindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Tupate roho ya kusonga mbele. Shiriki kazi ya Mungu leo. Usirudi nyumbani. Ngoja nikwambie, maisha ni mafupi. Mtumikie Mungu kwa sadaka zako. Tutumike. Hamjui maisha yetu ni mafupi. Kile unapopata fursa leo, wewe kuitwa hapa ni fursa. Hata kama ajenda zako za nyumbani zinaharibika, Bwana atakufidia. Tena ninakusihi kwa jina la Yesu, mpigie simu yule mtumishi aliyebaki nyumbani, umuelekeze mahali fedha zilipo azilete. Alafu nakusihi kwa jina la Yesu, si una ile Halotel haikatwi nini ile NMB mobile, jaza fedha umo haraka haraka. Tunataka kuanza kazi. Acha roho ya uoga. Waoga waendi mbinguni. Sikiliza niwaambie, sisi leo ni marehemu wa kesho. Tukipata nafasi leo tutumike. Mwenye kuimba imba sana, mwenye kuhubiri hubiri sana. Ukipewa karama yoyote itumie. Ukiwa na mali, baraka za mali, leo ndiyo siku yako, mtumikie Yesu. Uwe jasiri. Simameni tuombe. Njoo dada. Nani ombi la mwisho? Njoo hapa. Ombea hawa watu.
Tunaomba. Baba yetu mwema, Mungu wetu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe mchana huu na asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako kupitia kwa mchungaji mtumishi wako. Kama kulikuwa na uoga wowote kwa ajili ya jambo hili, tumekuwa miongoni mwa 300 ambayo ni makini. Jina lako litukuzwe. Roho wako Mtakatifu sasa azungumuze kama kuna mahali popote ambapo pamebakia, ili kila mtu aone fursa ya kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki kutano hili, bariki changizo hili kwa jina la Yesu, amen.
Waadventista wa Sabato Mugumu mjini, ambalo ndio limetukusanya hapa, kazi ambayo itaenda ulimwenguni kote na kuwabariki watu. Studio tafadhali, karibu kwa wimbo, na watakuja kwa matching wakati wameshikilia DVD yao hile, na watakapoikabidhi hapa mbele, na baadaye sasa lile neno la mbaraka na utiaji wa kifuli itafanyika. Kwa hivyo nawakaribisha sana na Mungu awatubariki katika hilo. Haraka haraka tafadhali, na haraka haraka tafadhali studio. Wanamachi kwa uzuri kabisa, wamependeza na kwa kweli wanaashiria nguvu ya Kristo. Amina. Tutabahatika kumuona mwimbaji mkongwe leo katika kwaya hii. Yaani tunapozungumza tangu kuanza kwa kwaya hii, yeye yupo, amesalia kuwepo mpaka leo yupo. Miaka sio chini ya 30 na anaendelea kumtumikia Mungu. Tutabahatika kumuona mwimbaji mkongwe. Haraka tafadhali tuongeze mwendo. Wale walioko mbele pale, hawa ni wabeba mwali. Wamebeba ile santuri mwonekano ambayo imebeba ujumbe mkubwa, nafsi ikatulia. Ndani yake kuna mambo makubwa, kuna jumbe kubwa za kumtukuza Mungu. Hizo pia tutaziona leo. Usipange kukosa Santuri hii Mwonekano, lakini usipange kukosa kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuisukuma kazi hii iende mbali. Lakini sio tu kazi ya uimbaji, kwamba Kristo azidi kuinuliwa na watu wengi waje kwake, mwisho wa siku tumuone Baba. Tuongeze hatua kidogo waimbaji wetu. Hiyo hala inayopiga taratibu kwa uzuri kabisa, hala hiyo nikujuze mshiriki mwenzangu, hiyo hala nzuri inayopiga ni moja ya nyimbo zinazopatikana katika albamu hii ya Nafsi Ikatulia. Lakini nikujuze pia hiyo hala nzuri tamu, ishara kwamba neno sasa naliende ikafanye kazi sasa ikiwa na baraka na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni furaha ajabu kiasi gani tukio kama hili la leo. Lakini haya yote yatakuwa na mafanikio kama sadaka yako itafanya. Mgeni rasmi anakabidhiwa santuri ile Mwonekano, na nikuombe tu mchungaji uinue juu kuonyesha kwamba huyu imefika. Sasa kwenda kabidhiwa mikononi mwa Bwana. Amina. Sasa vijana tunaweza tukamachi tukarudi. Amina. Studio, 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 studio. Studio, studio, studio. Santuri Mwonekano sasa ndio imefika hapa na tayari imepokelewa. Mchungaji tafadhali uweza kuinua juu kidogo santuri Mwonekano.
Haleluya.
Tunasemaje watu wa Mungu?
Amen. Haleluya.
Bwana na barikiwe.
Haleluya. MC namba 2.
Ni jambo kabisa la kupendeza. Kuna jambo la hapa la kusemwa. Kuna
Tuna choo iko hapa nzuri, tuna nyumba ya mchungaji mpya, hata kule Matare tuna nyumba ya mchungaji, kanisa na vitu vingine. Kwaya hii inashughulika kuona ya kwamba miradi hiyo inaenda mbele, na hivyo tuwaombee, tuwatie moyo, tuwabariki, lakini pia tuungane kwa pamoja katika project hii kubwa ya maendeleo ya kanisa. Nipende kusema tu kwamba DVD hii sasa tunaiweka wakifu leo, na tunapoiweka wakifu leo maana yake ni kwamba ni mali ya Bwana ikafanye kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hii ikasababishe walevi waache ulevi. Watakaposikia wenye uraibu wa madawa waache uraibu. Hii ndio ikapigwe kwenye mabasi Freedom, sijui Babere, sijui mengine nini yale Manchester, zingine zinaenda Mwanza, mziki wake ukaonwe na Yesu ainuliwe juu. Lakini pia kwenye majumba yetu ninawasihi kila mmoja ajipatie DVD yake. Nenda usikilize nyimbo hizi nyumbani. Nenda uzisikilize kazini, zitakubariki. Nami Mchungaji Richard Misogalia, kwa mamlaka ya neno la Mungu, napenda kuiweka wakfu DVD hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.